Alhamdulillah.
Ni mmoja kati ya wasanii ambao unagusa jamii kwa moja kwa moja. Tulikuona kwenye msiba wa Karina, kwa maana ya mtoto wa mama huyu ambaye ametangulia pia mbele ya haki.
Mm. Yeah.
Hebu tuambie jinsi ambavyo umefika na taarifa zilivyokufikia wewe kama wewe.
Taarifa nilizipata jana. Mara kwanza nilipoona tu ile picha yake nikasema labda sijui, yani kichwani ilinijia labda kuna kitu kingine tofauti. Yani sikujua kwamba ni ndo anatoa taarifa mama amefariki. Nilistuka, lakini ukirudi kwamba we ni mwanadamu na lazima ufe, sema ndio ile inakuwaga ni surprise, yani mtu yani uamini kwa mama tumemwacha majuzi kati tu hapa. Tunampa moyo, tunamfariji, anamlilia mtoto wake, leo tena mama ndo kafariki. Kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana. Lakini mwisho wa siku tunasema alhamdulillah, kazi ya Mungu haina makosa.
Na tuliona jinsi ambavyo hitma yake ilifanyika hapa, na siku hiyo mama yake hakuonekana.
Mm. Mm.
Tulimuuliza tukaambiwa mama yuko ICU anaumwa.
Mm. Mm.
Labda una neno gani la kuzungumza kwa jinsi hali ambavyo mama alishindwa hata kufika kwenye hitma ya mtoto wake, lakini siku 7 baadaye na tunapata taarifa kwamba na mama naye ametangulia mbele ya haki.
Mm. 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 Mimi nadhani, lakini ukiacha hivyo mama naye pia alikuwaga ni mgonjwa mgonjwa wakati anamuuguza mwanae, lakini pia afya yake haikuwaga nzuri. Lakini pia nadhani alishindwa kuhandle yale maumivu ya mtoto wake. Alikuwa analia sana kwa sababu alikuwa ni mtu akienda kumwangalia, yani lazima alie, yani anakuwa kilio anaanza upya kwa ile hali, naona ilikuwa inamtesa. Na unajua tena ukiwa unalia stress zinaibua vitu vingi, na ukiangalia naye tayari alikuwa ni mgonjwa, so Mungu mwenyewe bwana mipango yake.
Na unakumbuka ile mara ya mwisho ambapo ulikuja kumpa pole kwa ajili ya msiba mtoto wake, kama ulipata bahati ya kuzungumza naye kidogo, unakumbuka kitu gani ambacho umezungumza na mama?
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa kwenye hali gani kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimuona wakati huo anapitia maumivu ya kumpoteza binti yake Karina?
Mm. Nakumbuka siku ya kwanza nilipofika ile, tuliongea vingi, lakini kubwa alinishukuru na akaniambia, Shamsa, nakushukuru sana, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kumleta Karina hapa Dar es Salaam. Na ni kweli Karina alivyoanzaga kuumwa, mimi ndio nilikusanyaga wenzangu tukamtoa Mwanza kaja mpaka hapa, yani tulipambana naye sana. Kwa alinishukuru kwenye yani kitu ambacho ndio kinaniumiza kia kinijele maneno. Nashukuru sana mwanangu, ulipambana hivyo mpaka leo mwenzako kaondoka. Basi tumshukuru Mungu. Akanalia tu kwa maumivu, lakini neno lingine ambalo aliniambia, yani natamani hapo, natamani ndo kama kesho yake siku ya kuzika. Yani natamani kishamzika Karina niende sehemu hivi nikae peke yangu nipumzike, ni sehemu ya kimya yenye upepo nikae tu mwenyewe. Ndio kauli alikuwa anaongea. Sasa si ndio alikuwa anamaanisha ilotokea leo. Ni kama basi usijali, tuorganize tu na wenzangu tujue tunakupeleka hapo ukae ufurahi upumzike kidogo, utoe mawazo. Kwa hiyo natamani tu nikae hivyo mwenyewe nipumzike. Ndo kazi ya Mungu tena.
Lakini ulikuwa ukimuona ni mama wa namna gani?
Alikuwa ni mama wa watoto wote. Alikuwa ni mama mwenye upendo, na ukizingatia alivyokuwa anamuuguza mwanae, kwa hiyo ikamfanya karibu sana na sisi na kutujua sisi sana. So alikuwa ni mama mwenye upendo, ni mama wa wote. Yeah.
Na zilivyokufikia taarifa sasa kwamba mama yule ambaye unamtaja hapa alikuwa na upendo ametangulia mbele ya haki, kwa upande wako ilikuwaje?
Mm. Maumivu, kustuka kama mwanadamu, kwa sababu anapotangulia mtu ambaye unamfahamu, Mungu anakustua kwamba maisha yetu ni mafupi, usijisahau. Huyu uliokuwa unaongea naye, unacheka naye, leo hayupo. Kwa kesho inaweza ikawa wewe. Kwa hiyo mimi nadhani ni funzo na Mungu anatustua kwamba muda wote, saa yote unaweza ikawa zamu yako.
Ndio.
Yeah.
Na wewe ni mmoja kati ya wasanii wanaotajwa kwamba unapoenda kwenye misiba unaenda yani kugusa moja kwa moja wafariji wafiwa, kwa maana kushiriki kazi mbalimbali.
Mm. Mm. Mm.
Tulikuona ukibeba masinia, kwa kuandaa vyakula, kuosha vyombo, kupika, kuchota maji.
Mm. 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 Mm.
Hii inapeleka message ya namna gani kwa wasanii wengine ambao wakija kwenye misiba au shughuli mbalimbali wanadaiwa kwamba wanakwenda kuuza sura?
Mimi nadhani unachotakiwa ni kumgusa mtu. Unapoenda kwenye msiba, mguse. Na kumgusa ni kufanya kazi kuwasaidia wafiwa, kwa sababu hapa tumekuja kwa wafiwa na ingawa na sisi pia tumefiwa, lakini wale wanakuwa nguvu hawana zaidi. Kwa sisi ni jukumu letu Kuwa support, kufanya vile vitu ambavyo tunavifanyaga pia tukifiwa na watoto wa karibu au ndugu zetu, utapika, utaosha vyombo, ndo itikadi zetu na culture yetu ya Kitanzania.
Ndio.
Ndivyo ninavyoona mimi na nilivyofunzwa mimi kwamba kugusa msiba ni kufanya shughuli za msibani.
Na unapeleka ujumbe gani kwa wale wasanii wengine ambao wanaweza kusikia taarifa ya msiba lakini kufika kwenye misiba inakuwa ni shida?
Unajua bwana, vitu kama hivyo mimi nasemaga ni kila mtu na moyo wake na kila mtu na mipangilio yake. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu kuna msiba njoo, no. Ni sasa kama mimi kukoga kuna sherehe huwezi kuniona, si harusi si nini, unaweza ukanialika na nisitokee, kwa sababu ndo principles zangu zilivyo, kwa sababu mimi sio mtu wa shughuli, ila kwenye ugonjwa, kwenye msiba nitatokeza. Kwa hiyo kila mtu ana itikadi zake, kwa hiyo siwezi nikamshauri mtu.
Hongera sana.
Nasa.
Na unatajwa kwamba ni msanii ambaye unacheza sana karakta zako kwa vizuri. Umeona picha moja inaitwa Chausi, cha usiku imerudishwa, tukaja kuitazama kwenye msimu huu tukaona kama cha usiku ndio hivi, moto hatari.
Cha usiku.
Ilikuwaje ile?
Actually mimi naweza nikasema ni movie ambayo ninaiheshimu sana katika movie zangu zote ambazo nimewahi kufanya. Naiheshimu kwa sababu ni